Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ugomvi umefika, unasikia ile wanasema kileleni, at the peak.
Sasa hapo ndo umefika penyewe.
Mange Kimambi kamlipua tena sasa,
Sasa hapo watu unajua kule hivi nimeona comment wanasema kwamba unachokitafuta Shilole utakipata.
utakipata.
Huyo
Ataposti picha ambazo hukuwahi kutegemea hizi picha hazipo.
Zimetoka wapi? Mbona nilipia niko peke yangu hii? Mbona nilipia tuko na zimetoka wapi?
Sasa Mange Kimambi aisee kaposti picha gani hizi mwanangu tena?
Sasa hapo ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Jamani.
Jamani.
Dunia hii. Watu wana roho ya Rabbi. Kwa malalizo ya chama. Den, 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 den. Sasa hapa ni aise. Mbona ni hatari sasa? Jamani. Mambo mazito. Mambo ni mazito.
Bwana, kama picha ambavyo naziona, Mange Kimambi akaja akasema, we naye kwani nilikueleza kwa ubaya?
Anaanza.
Anaanza kwa kumwambia hivyo. Baada ya Shilole sasa kumjibu na kumwita mrija wa juu, akamwambia we naye kwani nilikueleza kwa ubaya?
Mlija wa juisi.
Nilikueleza kwa mapenzi tu, ndo mpaka unichambe hivyo? Sijapenda. Yote uliongea hapo ni upuuzi mtupu, ni upumbavu kabisa. Eti umesitirika. Ndo huo ujinga, muache. Kulea watoto za watu, kuwaita mume, ndo umesitirika. Na kwa taarifa yako, hakuna mwanamke dunia hii anaweza kosa mwanaume wa kumuoa, ikiwa kama kila mwanamke amekuwa tayari kulea mwanaume. Wanaume wanalelewa wote ni waoaji, kwamba wanaume wa kulelewa wote ni waoaji. Kwa hiyo usijione special. Ungekuwa special ungepata mume wa kukusaidia wewe and not vice versa. Haya, umesema mimi napenda kuchuna. Sasa kati ya mchunaji na mchunwaji nani mjinga? Yote umenisengenya mimi na kwamba yote ulionisengenya mimi na Romi wako yanamfiti nani? Mimi na Romi wote wachunaji. Mimi nachuna vibabu vya Marekani, Romi anachuna vibibi vya Igunga.
Ni hatari. Ni hatari. Yeye anachuna.
Mwaka mpya umefika yo.
Tunafunga mwaka hivi jamani.
Krismasi.
Mkiwa mnaona jumbe kama hizi tunasema ni za kufungia mwaka, tunasema kwa heri 2020. Tunaelekea kufunga mwaka.
Anasema mimi nachuna vibabu vya Marekani, Romi anachuna vibibi vya Igunga. Wewe laana ya kuchuna umeiepuka, ila laana ya kuchunwa umeshindwa kuiepuka. Unajua, inabidi uangalie maneno yako kwanza, maana yote ulionichamba mimi naweza kutumia maneno hayo hayo kumchamba mumeo. Angalau mimi mwanamke niliandikiwa kuzaa kwa uchungu, ila sio kula kwa jasho langu. Huyo mumeo je?
Kwa maana yake yani Romi ndo kana ambayo umenichamba mimi natumia kumchamba mume wako.
Kwamba yale maneno nayatumia. Anasema angalau mimi mwanamke niliyeandikiwa kuzaa kwa uchungu, ila sio kula kwa jasho, maana jasho langu ilikuwa ni hukumu ya mwanamume, kwamba wewe utakula kwa jasho lako.
Kwa jasho. Kwa jasho na utajifungua kwa uchungu mwanamke.
Anasema huyo mumeo je, yeye anakula kwa jasho lake. Anasema watu tunakupa ushauri wa maana. Yani Mange Kimambi, umempa ushauri au umemchamba?
Amemchamba hapo.
Anasema watu tunakupa ushauri wa maana, unajitia unataka kuchambana. Bwana, mimi sinaga mudi za kuchambana siku hizi. Hebu acha ujinga wewe. Lea watoto, fata mfano wa kina Faiza Ali. Kila siku kuolewa utasema kuna kombe litakalotolewa la kuolewa hovyo. Alafu sijui kwa nini mnapendaga kuwashumu shemeji yenu ni kibabu. Kuna siku nitampost shokinye. Kwa sababu kwamba anyways, ningekuona una akili kama ungesema hutaki dhambi ya kuchuna vibabu, uko bize kulea wanao. Ila unasema hutaki dhambi ya kuchuna, ila unakubali dhambi ya kuchunwa, si upoyoyo huo?
Da.
Anasema halafu SHILOLE, una maana gani ukisema mimi mambo ya vibabu yamenitokea puani? Mimi niliolewa na mtu kanizidi miaka 4, msomi wa hali ya kwamba msomi wa hali mwenye maisha yake. Sasa hayo ya vibabu yamenitokea vipi puani? Yaani we SHILOLE sio wa kunisema mimi eti nachuna vibabu. Anasema we uli na kubebeshwa mimba una miaka 5, leo uje kufanya nyoko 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 nyoko. Anasema uko Igunga uli matundu yote ukawa mtoto mdogo, leo ujitie eti kuchuna dhambi wakati ulikuwa unauza kabisa kwendra. Anasema usinichefue mimi nikaharisha mpaka ukaja ninywa. Anasema kwamba naingia kulala, tutamalizana asubuhi. So unajua tena Usiku.
Kule kwao ni Marekani. Marekani usiku sasa hivi. Kwamba anaingia kulala, watamalizana asubuhi akiamka.
Maana yake sasa itakuwa ni usiku.
Yaani VITA imeshaanza.
Kwa vita sasa hapa itakuwa ni usiku.
Sisi kutakuwa ni usiku.
Na vita itaendelea usiku, tutapa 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 tutapa.
Ni hatari sana. Mambo ni mazito. Kwamba alizaa na miaka 5. Sema Kimambi ana mambo, mtoto gani wa kuzaa miaka 5? Eti SHILOLE alizaa na miaka 5. Igunga.
Igunga.
Da, hatari sana.
Lakini SHILOLE aliwahi kuzaa.
Aliwahi kuzaa, Sio miaka 5, kwa sababu alisema alikuwa darasa la 7 ndio akapata mtoto wa kwanza yule aliye naye mpaka sasa hivi.
Lakini sio miaka? Darasa la 7.
Kwa darasa la 7 unaweza kusema miaka 13, 14 kama umewahi sana, 15 fresh. Labda 13 au 14, lakini sio 5.
Mtu na dada yake bwana.
Watu wanachambana kwamba dada yangu Mange Kimambi nitakuja kwa Biden kwa kusalimia. Sasa unao kupigana au kumsalimia? Wana huko ni hatari.
Mange Kimambi atamtandika.
SHILOLE Atakakandamiza kale.
SHILOLE atamtandika.
Mlija juisi unabinya tu hivi. Sasa kama nauita anachukulia kama vile mlija wa juisi, manake si hata ni hatari. Kwamba mimi nilikuwa nakushauri alafu unaamua kunichamba. Mimi nilikutoa ushauri alafu unaweza kunichamba.
Sasa maneno yako mimi ndo nachukua.
Nachukua sasa niweze kumchamba mume wako. Sasa Lomi kachambwa sasa, sasa unafanyeje sasa? Kwa hiyo dada wa taifa yeye anataka kikuchamba utulie.
Tulie.
Kaa kimya.
Kama Esma.
Ukijichanganya kumjibu basi anaanza kufukua na makaburi mengine ambayo yashafukiwa miaka mingi, miaka 50 iliyopita.
Esma Nesa ajibu.
Sasa ila anaogopa wataanza kufukua mambo mengi. Ataanza kufukua hata familia. Unakuta wanakaogopa wote. Unajua hata Zari mwenyewe anakaogopa, anasema mimi nitamjibu, anasema kwamba mimi nitamjibu Mange Kimambi endapo atakuja siku moja ajenge hata kibanda nyumbani kwao cha 500,000 ndio nitamjibu. Kumbe wewe anakuwa anakaogopa kama nikikajibu hapa katanitoa utumbo. Kwa anakuwa makini sana. Nakaogopa kale. Moto, changamoto, mambo ni hatari sana ndugu yangu. Kwa hiyo ni kuwa makini. Kuwa makini hasa.
Kwa makini kweli kweli.
Kabisa.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.